Urusi imepeleka wanajeshi zaidi ya 60,000 huko mkoa wa Kursk ili kukabiliana na mashambulizi ya ndani ya Ukraini. Kufikia mapema mwezi Septemba, Rais Volodymyr Zelensky alithibitisha hivyo katika mahojiano na shirika la habari la NBC News yaliyochapishwa mnamo Septemba 3. Wazo na moja malengo ya Kursk Oblast au operation lilikuwa linaelekeza vikosi vya Urusi kwenye eneo lao, Zelensky alisema hivyo. Leo naweza kusema ya kwamba walivuta zaidi ya wanajeshi 60,000 huko Kursk. Huo ni ukuaji mkubwa kutoka kwa takwimu iliyowasilishwa hapo awali na kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi ambaye alisema mwishoni mwa mwezi Agasti ya kuwa Urusi ilielekeza askari takribani 30,000 katika mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi. Kabla pia sijasonga mbele zaidi na taarifa hii, na kukumbusha pia na kusi pia, kama ukiwiwa unaweza pia ukajiunga na grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako nimekuwa nikiweka matukio kadhaa ya mashambulizi, hata pia baadhi ya operesheni za kijeshi huko Kursk, lakini pia baadhi ya maeneo mengine huko Ukraine ambako vikosi vya Urusi na Ukraine vimekuwa vikiendesha operesheni, ambapo mara nyingi sana vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele katika baadhi ya maeneo kama huko Pokrovsk, huko Donetsk na maeneo mengine kadhaa huko nchini Ukraine. Hivyo pia matukio yote haya unaweza pia ukawa unayapata kwa ufupi na kwa urefu kadri namna ambavyo mamlaka zimeripoti kupitia grupu letu la WhatsApp. Na karibu sana muda wowote ambapo unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 tu kama kigezo cha kujiunga, ambapo ukilipia kiasi hicho cha shilingi 1,000 utaweza kupata habari, video au matukio mbalimbali kutoka mstari wa mbele. Nambari ni ya Tigo Pesa ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Ukishanitumia kiasi cha shilingi 1,000 basi nitumie meseji ya neno niunge, nami bila hiana nitafanya hivyo kukuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp. Karibu sana JMTV, uhabariki zaidi kimataifa. Ukraini ilizindua uvamizi wake wa mipaka hiyo karibu mwezi mmoja uliopita, yaani Agasti 6, ikidaiwa kuchukua karibu makazi 100 ya Urusi na karibu kilomita 1300 mraba ambazo ni sawa na maili 500 za eneo, ambapo kasi ya kusonga mbele inaonekana kupungua kwa kulinganisha na siku za mapema za operation hiyo, yaani mwanzoni kabisa mwa mwezi Agasti ya mwaka huu. Kufikia leo tunashikilia sehemu halisi ya eneo tuliyopanga, Zelensky alisema, ambapo wanajeshi wa Ukraine pia wamechukua zaidi ya mateka takriban 600 wa Urusi, kwa mujibu wa ripoti ya Zelensky kupitia chapisho hilo. Rais huyo alikariri kauli za awali za maafisa wengine ya kuwa moja ya motisha nyuma ya uvamizi huo ni vikwazo vya matumizi ya silaha za masafa marefu katika eneo la Urusi, ambapo Kiev imekuwa ikilalamika juu ya vikwazo hivyo vinavyozuia nchi hiyo kujilinda vyema dhidi ya migomo ya nchi ya Urusi. Ukraine ilizindua uvamizi huko Kursk bila mwongozo wa Magharibi na angalia jinsi ilifanya kazi vizuri, alisema kamanda wa zamani wa NATO huko Ulaya, ambapo pia lengo jingine lilikuwa ni kuunda eneo la bafa kwenye eneo la Urusi na kuizuia Moscow kuiumba Ukraini. Volodymyr Zelensky alithibitisha pia ya kuwa Amerika haikuwa imearifiwa kuhusu mpango huo mapema kabisa na kufafanua uvamizi huo kama hatua moja ya mpango wa ushindi ambao amepanga kuwasilisha kwa Rais Joe Biden, rais wa Amerika, na warithi wake wawili, yaani makamu wa rais Kamala Harris pamoja na rais wa zamani mgombea kwa sasa kutoka chama cha Republican Bwana Donald Trump. Volodymyr Zelensky alisema kwa upande wao, bila shaka wanataka vita viishe, bila shaka, na mpango wa ushindi ni wao unalenga tu kuilazimisha Urusi kumaliza vita. Mapema siku hiyo hiyo pia rais wa Urusi Vladimir Putin alidai ya kuwa mpango wa Ukraini wa kuondoa wanajeshi wa Urusi kutoka Donbas kwenda Kursk Oblast ulikuwa umeshindikana. Licha ya uvamizi unaoendelea kwenye ardhi ya Urusi, vikosi vya Urusi vilivyosugu vinaendelea kusukuma kuelekea Pokrovsk, kitovu muhimu cha vifaa huko mkoa wa Donetsk nchini Ukraine. Zelensky amekiri ya kuwa hali iliyo karibu na eneo la Pokrovsk inabaki kuwa ngumu, lakini akadai kuwa kutokana na uvamizi huo faida ya Urusi katika nguvu za moto kwenye sekta hiyo kwa sasa ni tu 3-1 ikilinganishwa na hali ya awali wakati ilikuwa 12-1. Rais huyo pia alisema ya kuwa Urusi ililazimika kugeuza wanajeshi kutoka sekta nyingine, kwa mfano kutoka huko Zaporizhia au Kherson Oblast mwa nchi hiyo. Wakati pia Urusi ikiendelea na operesheni zake hizo, imeripotiwa ya kwamba kituo cha treni cha huko Pokrovsk kimefungwa kwa ajili ya raia waliohamishwa kutokana na hali mbaya ya usalama, ambapo inaelezwa kwamba vikosi vya Urusi kila siku pia vimeendelea kufanya shinikizo katika maeneo mengi huko Pokrovsk nchini Ukraine. Gavana Vadim Filashkin alisema juu ya taarifa ya kufungwa kwa treni hiyo huko Pokrovsk nchini Ukraine. Uhamaji wa raia utaondoka kutoka kituo cha treni mjini Pavlohrad huko Dnipropetrovsk Oblast, mji ulio umbali wa kilomita takribani 1000 ambazo ni sawa na maili 62 magharibi mwa kampuni ya reli ya Pokrovsk inayomilikiwa na serikali ya reli ya Ukraine. Mamlaka za Pokrovsk ziliwasihi wakazi wahame mnamo Agasti 15 baada ya vikosi vya Urusi kufika takribani kilomita 10 kutoka nje kidogo ya mji huo. Huduma ya ulinzi ya Uingereza iliripotiwa mnamo Septemba 1 ya kwamba wanajeshi wa Urusi waliharakisha kusonga mbele kuelekea huko Pokrovsk katika juma lililokwisha kupita, ambapo ukusanyaji wa watu hufanyika katika maeneo yaliyotengwa salama, maelezo ambayo yanapatikana kwa mujibu wa ripoti kutoka huko nchini Ukraine. Bila kuvurugwa na shambulio la Kursk, Urusi inalazimika zaidi kuelekea Pokrovsk katika mkoa wa Donetsk, huku vituo vya kusafirisha reli sasa vitatofautiana ili kufuata itifaki za usalama zaidi. Ukrzaliznytsia iliwataka wakaazi wa maeneo ya mstari wa mbele ya Donetsk kuondoka haraka na kutojificha wenyewe na wale wanaohamishwa kuwa hatari kubwa. Wasimamizi wa mtaa wamepewa jukumu la kuandaa mabasi kwa Pavlohrad kwa raia kutoka Donetsk wanaotaka kuondoka, Filashkin amesema hivyo. Ambapo pia kwa mujibu wa Vadim Filashkin amesema ya kuwa watu takribani 26,000 bado wamesalia huko Pokrovsk, wakiwemo watoto 1076, ambapo mwezi uliopita watu takribani 20,000 wamehamishwa katika eneo hilo, amesema Vadim Filashkin, gavana kutoka eneo hilo. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye, na asante sana kwa sasa, na pia nakukumbusha kwamba unao pia nafasi ya kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka video nyingi ambazo zinaonyesha operation au matukio moja kwa moja kutoka sehemu husika ambako shambulizi linakuwa limefanyika, ambapo pia huko unapata nafasi ya kuyatazama kwa uzuri kabisa bila chenga yoyote. Hivyo unaweza ukajiunga sasa kupitia nambari ya 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kutuma kiasi cha shilingi 1000, nami bila hiana, baada tu ya kukamilisha muamala huo nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp.